Waandishi wa habari, kama alivyotangulia kusema wetu wa habari, mimi ni Joran Bashange, ni naibu katibu mkuu, lakini kupitia vikao vya chama nimeteuliwa mimi kuwa mwenyekiti wa kamati maalum ya uchaguzi ngazi ya taifa, na kamati hiyo imeteuliwa tarehe 27 Januari 2024 baada ya kupokea taarifa kutoka sekretari ya chama kwamba chama chetu kimefanikiwa kufanya uchaguzi katika mikoa 39. Sisi tunayo mikoa ya chama 39 kwa sababu kwa upande wa Zanzibar kila wilaya kichama sisi ni mkoa, na kwa upande wa Tanzania bara kuna mikoa tumeigawa. Mkoa wa Shinyanga tumeigawa mikoa miwili, mkoa wa Kahama na mkoa wa Shinyanga, na mkoa wa Ruvuma tumeigawa mikoa miwili, mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Selous. Kwa hiyo kichama tunayo jumla ya mikoa 39 na hii yote imefanya uchaguzi kwa 100%. Sasa kamati kuu kikao cha tarehe 27 Januari ilipokea taarifa ikateua sasa kamati maalum ya uchaguzi kusimamia uchaguzi wa ngazi ya taifa. Tutakuwa na midahalo. Chama chetu kinahimiza demokrasia. Wametangaza nia, tutaanza kusema kwenye magurupu, wanaruhusiwa kupeleka vipeperushi, lakini tunahitaji alau wale viongozi wakuu wapate fursa ya kuja kujitangaza. Kwa hiyo chama kinagharimia midahalo. Kutakuwa na midahalo mitatu. Mdahalo wa kwanza utakuwa ni wa ngome ya vijana, kwa sababu ndio watakaoanza kufanya uchaguzi. Mdahalo utafanyika tarehe 20 Februari mwaka 2024 na ifanyika katika ukumbi wetu wa Hakainde Hichilema. Wale vijana wote wanaotia nia kugombea uwenyekiti wa ngome ya vijana taifa watakuja pale, watahojiwa maswali, watasema sera zao, ili asije akatokea mtu jamani, mimi sina uwezo. Watakuja pale tarehe 20 Februari. Lakini kutakuwa na mdahalo wa ngome ya wanawake. Wanawake ni jeshi kubwa, wanawake wanaweza na kiwezeshwa wanaweza. Chama kimewawezesha wanawake wanaowania ngome ya wanawake taifa wenyekiti waje kwenye mdahalo pale, wanadi sera zao. Mdahalo wao utakuwa tarehe 27 Februari mwaka 2024. Hatima yake tutaleta mdahalo wa viongozi wakuu wanaogombea mwenyekiti wa chama, kiongozi wa chama na wenyeviti wa makamu wenyeviti. Mdahalo wao utakuwa tarehe 4 Machi 2024 na mdahalo yote hiyo itafanyika katika ukumbi wa Hakainde Hichilema hapa makao makuu ya chama. Sasa ndugu waandishi wa habari na wanachama wanaosikiliza, huo ndio utaratibu wetu tuliouweka kwa ajili ya kuchukua na kurejesha fomu na taratibu zake zote. Na baada ya kuwa tumetoa tangazo hili na fomu zimeanza kuchukuliwa leo, ni ruksa kwa hao wote wanaotia nia kuanza kampeni zao, kwamba mimi nimechukua fomu na naanza kampeni. Kwa hiyo ataanza kuomba kura atakavyoona inafaa, kupitia simu, kupitia WhatsApp, kwenye mitandao ya kijamii, yeye atakavyoona inafaa, isipokuwa tumeweka masharti ambayo lazima kuzingatiwa. Akienda kinyume na masharti hayo, anaweza akaishia fomu na kampeni, asiteuliwe, kwa sababu yuko vyombo vya chama vilivyopewa mamlaka kamili rasmi ya kufuatilia mienendo, si ya wagombea tu, mwanachama yeyote. Tunayo kamati ya maadili. Tukishamaliza kutangaza fomu zikaanza kutoka, inaanza kazi yake. Sasa kuna mambo ambayo kanuni hairuhusiwi kwenye kampeni kuyafanya, na hayo napenda niyazungumze hapa, kwa sababu tusipoyasema hayo, mtu akifanya akakuta hayumo kwenye kinyang'anyiro asije akalalamika. Hairuhusiwi kufanya kampeni za kukashifu mtu. Mgombea mwenzako unaanza kumzulia mambo yasiyo, ukigundulika ikathibitika, sifa yako inapungua kwenye kuteuliwa. Uruhusiwi kutoka lugha zisizofaa, matusi na kadhalika. Unachukua picha kwenye mitandao ya kijamii, unabadilisha sura, unaweka sura ya mgombea mwenzako, unasema huyu hapo changu doa. Ukigundulika, watu wako kazini. Uruhusiwi kutoa rushwa. Chama chetu kinazingatia, kinataja sana habari ya uadilifu. Kwa tutarajia haya mambo, mgombea anayegombea kuwa mwenyekiti wa taifa wa chama, mwenyekiti wa ngome, hawe ni sehemu ya kada hiyo ya watu wa namna hiyo. Kwa hiyo hayo mambo yanazuiwa kabisa kabisa kabisa. Ziko sifa za kugombea. Sasa ukikiuka hii masharti unajikuta umeondoa kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hiyo ndio ratiba yetu. Sasa kwa ngazi ya taifa nimetema na midahalo yake na utaratibu wake na kanda zake. Na leo hii baada ya hadhara hii fomu zitaanza kutolewa. Kuna watu wameshatuambia, tumewambia anayetaka kuja kuchukua fomu atuambie.
Kwa viongozi wakubwa, kiongozi wa chama, mwenyekiti wa chama na makamu wenye viti, kila wanapokuja kuchukua fomu tuambiwe watupe tarehe, tutaitisha vyombo vya habari waje hapa waseme wenyewe kwa nini wanachukua fomu. Lakini kwa wale wengine halmashauri kuu na kadhalika, kumeweka utaratibu pia ambao utafanya wapate publicity kwa kiwango kinachofanana na nyadhifa zao. Hayo ndio tuliwaita tuweze kuyasema mbele yenu na kupitia kwenu tuwatangazie wanachama wetu wote, na akaunti ya chama ya kulipia fomu tutaiweka kwenye mitandao, lakini iko wazi kwamba anayetaka kuchukua fomu anaweza kwenda benki akalipia, na akaunti ya chama ya kulipia iko NMB, iko akaunti maalum kwa ajili ya uchaguzi, ni akaunti namba 22 61 00 26 136, inajulikana kwa jina la ACT Wazalendo Uchaguzi. Kwa hiyo mtu ataenda kulipa kule, atatuletea slip, tutampa fomu. Na siku ya kurejesha fomu ambayo tunasema ni mwisho tarehe 24, kuna mambo tumeyaweka bayana. Mosi, mtu anayekuja kurejesha fomu akisharejesha, nimewaambia sisi wanachama wetu wako kwenye mtandao ACT Kiganjani, akirejesha tu fomu, si amekubali kugombea, maana anaweza akachukua asirudishe, ila akirudisha tu tunaingia kwenye mtandao. Sharti la kwanza, lazima hawe mwanachama hai miezi 12 hadi inapofikia siku ya kuchaguliwa, na uchaguzi utafanyika tarehe 5 kwa ile ya chama taifa. Kwa hiyo tutahakikisha, je, ada yako inakufikisha mwezi wa 5 Machi? Kama ni vijana, ada yako inakufikisha mwezi tarehe 29 Februari. Kama ni wanawake, ada yako inakufikisha tarehe mosi. Kwa hiyo lazima ikishaonekana wewe si mwanachama hai, maana hiyo fomu inaondoka. Tumelizingatia hilo kwamba yeyote anayegombea kabla hajafanya mchakato wake ahakikishe hadaiwi ada ya wanachama, kwa sababu ni sharti la msingi lake kwenye sheria ya vyama vya siasa kwamba mwanachama hai ndiye anaweza kushiriki katika mchakato huu. La pili, vijana umri wao kikatiba ya ACT ni miaka 18 mpaka miaka 35. Kwa hiyo kijana anayechukua fomu ya kugombea, iwe mwenyekiti iwe ujumbe, anapoturejesha fomu aambatanishe na nyaraka zinazothibitisha umri wake. Tukigundua una miaka 40 tunaweka kapuni. Kwa hiyo lazima tupate na wazee, kwa mujibu wa katiba yetu na utaratibu wa chama, wazee wanaanzia miaka 50 kwenda juu. Kwa hiyo unapogombea nafasi ya uzee, unapokuja utuletee na fomu yako na viambatanisho vinavyothibitisha umri wako. Tukigundua wewe ni miaka 48 utatusamehe. Kwa hiyo tunataka haya, hatutaki, yani tunachotaka kwamba chama chetu kina uwazi, chama chetu kinafuata utaratibu na haki. Tunataka pasiwepo yani rufaa ya kijinga ambayo kamati tumekaa watu wazima tunaambiwa huyu kijana kagombea mwenyekiti ngoma ya wazee. Maana anaweza akapaka wigi namna yakawa mzee. Kwa hiyo tunataka viambatanisho vyake. Lakini pia tumesema tunaomba alete passport mbili alizopiga hivi karibuni. Hii ni kwa ajili ya mchakato wa kuandaa ballot paper na kadhalika. Tumeweka proviso, yani angalizo kwamba anayeweza kutuletea soft ni vizuri. Tunajua watu wengi hawana hizi, na hasa wengine wazee hawana hizi smartphone, sio? Kwa hiyo watatuletea, lakini kama mtu anaweza kuwa na smartphone akirejesha fomu akitutumia na picha yake kwenye soft, mpaka anaturahisishia kazi kwa ajili ya maandalizi yanayoendelea. Hayo ndio ya msingi, na tumesema watu wote wanataka kufanya kuchukua kurejesha, kama ni hapa makao makuu wampigie katibu wetu ndugu Masaki, na simu tumeiweka wazi na sasa hivi tutaitoa wazi kwenye mitandao yote kusudi wamwambie lini wanakuja, saa ngapi, tuweze kuandaa ama vyombo kama hivi ama utaratibu ambao utamfanya kuchukua fomu yake kuwa hadharani. Na utaratibu wetu ni kama huu. Naomba mkoba. Wagombea wetu wakija, tutakabidhi fomu. Fomu ziko humu. Kwa hiyo atakabidhiwa fomu hii, atachukua, ataenda kuijaza, akisha kuijaza ataturejeshea pamoja na viambatanisho vyake kama ni kijana vya kuthibitisha umri, pamoja na viambatanisho vyake kama mzee vya kuthibitisha umri, pamoja na risiti. Hatuna sababu, kwa sababu ya ada sisi ukilipa hapa kwenye mtandao unaonekana pale umelipa. Kwa hiyo kama ana deni wala hatumsumbui, tutamwambia mzee, wewe si mwanachama hai, kwa hiyo tuwie radhi. Kwa hiyo mkoba huko hapa na fomu, kila mmoja akija atapewa mkoba wake na fomu yake, ataendelea na utaratibu mwingine. Fomu zetu ni rahisi, wanachama wanajua namna ya kujaza na hazina mkanganyiko wowote. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya jumla ambayo nitaka kuyasema, na baada ya hapa hii taarifa tunaingia kwenye mitandao yote ya chama na simu zetu zitakuwa wazi kwa wote mwenye hoja, mwenye shida na kadhalika.
Kwa hiyo tarehe 14 mpaka 24 mchakato wa kupeleka kuchukua fomu na kurejesha, na kuanzia tarehe 15 kesho naanza kufuatilia kama fomu zimefika engo zote za nchi, na baada ya hapo tutaingia kwenye mchakato wa uteuzi kwa vikao vyenye mamlaka ya kufanya uteuzi, ili tarehe 29, tarehe 1, tarehe 3, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 5, tarehe 6 mkutano wetu mkuu utafanyika Mlimani City. Kwa sababu nimemwambia chama kimeenea nchi nzima.